Mama, kuna bwana mmoja amezungumza vizuri sana, sema watu wengi kwa sababu wana upeo mdogo wa kufikiri na wanachukulia mambo kawaida, mwisho wa siku wanashindwa kupata ukweli unaohitajika. Watu wengi ambao wana upeo mdogo wa kufikiri na kudadavua mambo kwa kina, wanajikuta wanaenda tu kama ng'ombe wa kisasa. Bwana mmoja alizungumza, na tumekuwa tukizungumza miaka siku zote au miaka mingi kwamba vita kama vita lazima uwe umejipanga vizuri sana. Wewe teknolojia huna. Sawa, sasa hivi angalia Gaza inavyopigika sasa hivi. Na sisi tuko, yani sisi hapa maana jinsi watu walivyoumbwa bana. Dini zimeharibu vichwa vya watu wengi sana. Mtu anakichukulia kitu katika misingi ya kiimani, anasahau historia, anasahau uhalisia, anasahau kinachoendelea kwa wakati huo, anasahau kila kitu, yeye anaweka mambo ya kiimani pale. Na ukiona imani yako inakupa nguvu, imekwambia uwa watu kwamba njia pekee ya wewe, yani kwamba hii wewe ujilinde lazima uwe mtu fulani, hiyo imani achana nayo. Hiyo imani sio imani ya kimungu, ni imani za kishetani. Haya, sasa hivi nani msafi pale? Na sisi tupo hapa kukwambia ukweli wewe. Hatupopo sisi kwa ajili ya eti sisi tuko upande gani kama hatuna sababu za msingi za kuwa upande huo. Lakini asilimia kubwa tupo kwa ajili ya kukupa wewe ukweli, ufahamu kinachoendelea, haijalishi wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu, lakini lazima ufahamu the real fact. Tuliwaambia na tunaendelea kuwaambia ya kwamba mpango uliopo wa Marekani, Umoja wa Ulaya kwa ujumla na Israeli ni kuifuta Palestina. Hilo liko wazi. Lakini pia nyie wote ambao mnafuatilia haya mambo, usitafasiri haya mambo katika misingi ya kidini, unapotea. Angalia uhalisia uko wapi. Wajanja walishawahi mapema sana. Sasa wewe jiulize, unakuja kulaumu watu. Urusi hawezi kuingilia ule mgogoro. Yaani Urusi, Marekani na Israeli na China, kuna sehemu tu hawezi kuingiliana. Au sema tu Urusi na Marekani kuna sehemu hawezi kuingiliana kabisa kabisa, hata iweje. Hasa najiuliza kwamba wanasema oh, Urusi ataingilia, anaingilia, amekwambia anaingilia wapi? Watakondemn tu. They just condemn and lament. Kama ni kawaida, lazima ulaani mauaji yanayoendelea. Lakini wanyonge lazima pia wanyonge wapewe haki yao. Kama ni Wapalestina basi wapewe haki yao Wapalestina. Sababu Wapalestina wanaonekana kuwa ni wanyonge. Lakini mnyonge unaposimama na kuvimbisha misuli, unapovimba mnyonge unakuwa sio mnyonge tena. Kwa hata ile haki yako ambayo unaipigania huwezi kuipata. Ile kauli ya mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni mpaka uwe mnyonge ndio utapewa haki yako. Mpaka uwe mnyonge ndio utapewa haki yako. Lakini wakati mwingine ukiwa mnyonge sana unakunyonga mazima na haki yako upewi. Sasa huwezi tafuta haki kwa kuua watu wengine. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hauwezi kutafuta haki kwa kuua watu wengine, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hamas ni wauaji, Waisraeli ni wauaji zaidi ya Hamas. Mtakuwa tufahamu hivyo. Yaani Hamas ni wauaji, lakini Waisraeli ni wauaji zaidi ya Hamas. Na ni waharibifu. Angalia sasa wanavyoipiga Gaza. Gaza ni watu milioni 2 tu pale. Kasehemu kadogo sana. Asilimia kubwa ya Gaza, umeme, maji, nini wanatoa Israel. Kila kitu, each and everything wanatoa Israel. Asilimia kubwa watu wa Gaza ni wakimbizi tu wa ndani, ni wakimbizi wa ndani ambao wanaishi kwa kutegemea mkate wa kila siku wa Umoja wa Kimataifa. Huko Gaza ndiko ambako waliko Hamas. Ambao sio wale, sio wanyonge wala na nguvu, kwa hiyo kipigo wanachopata ni sawa sawa na kile wanachokifanya.
Nimewaambia kama kweli, maana watu watafuta sababu hapa. Maana watu mmeanza kutafutana ubaya. Oh, wewe sasa wewe usimamii haki wewe. Wewe unaikandia Palestina, wewe usimamii haki. Wewe uko upande wa Israeli wewe. Wewe uko upande wa Israeli, wewe usimamii haki. Nasahau. Urusi ni veto power. China ni veto power. Faransa ni veto power. Uingereza ni veto power. Japan ni veto power. Tangu Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 10 9 2023, tangu mgogoro uanze, Umoja wa Kimataifa umekaa. Na wauliza nyie, Umoja wa Kimataifa umekaa? Umesikia Umoja wa Kimataifa umekaa sehemu kujadili mustakabali? Umesikia lolote lile? Haujasikia. Unajua kwa nini hujasikia? Unajua ni kwa nini Umoja wa Mataifa hujakaa? Au umesikia UN imesemaje? Kama unafikiri Israel na Palestina wanaweza karudi kwenye ule mpango wa mwaka 1967, kwenye makubaliano ya mwaka 1967, basi umesahau, hawawezi kurudi. Dunia inaenda mbele, hairudi nyuma. Dunia inaenda mbele, hairudi nyuma. Marekani wale mashetani mara nyingi hawarudiagi mikataba iliyopita, yani never. Wanaheshimu mikataba ambayo wamesaini wao kwa wao, yani wao wenyewe ndio wanaheshimu, lakini eti mkataba ambao walisaini na wewe miaka ya nyuma hawezi kurudi. Tumesikia China anasema oh, inabidi mpaka wa 967 ndio uangaliwe. Tumesikia Mfaransa hivyo hivyo anakemea. Tumesikia Urusi anasema lazima mpaka 967 ndio uangaliwe. Mpaka wa 967 unamfavor Mpalestina zaidi kuliko Israeli. Unafikiri Israeli watakubali kufuata yale makubaliano ya 67? Na mambo ya kawaida sana haya. Kwa hiyo kama ulikuwa unaamini kwamba Urusi anaweza akaisaidia Palestina, sahau. Wale watu wanajuana katika mambo ya kwao. Wako Wayahudi nchini Urusi, msijisahaulishe. Wako Wayahudi zaidi ya 100,000 na nchini Urusi. Tena sio tu Wayahudi, wafanyabiashara wakubwa ndani ya Urusi. Kumbuka Israel hajaisapoti Ukraine hata kidogo. Anayekuambia aliisapoti ni muongo. Israel hajaisapoti Ukraine hata kidogo. Na mara kadha wa kadha Benjamin Netanyahu mwenyewe wamewahi kusema mara kwamba hawawezi isapoti Ukraine, hawataisapoti kabisa. Kuna mambo Urusi anaheshimu kuhusu Israel. Kuna mambo Israel anaheshimu kuhusu Urusi. Urusi tu msaada wa kibinadamu, chakula nini basi. Lakini eti kwamba Urusi aingie moja kwa moja vitani na Israel, hicho kitu sahauni nyie watu. Sahauni. Lakini vita ni washirika jamani. Bila teknolojia ya kutosha hauwezi ingia vitani. Vita ni washirika. Na niwaambie kitu kimoja kingine, ni ukweli lakini pokeeni hivyo hivyo. Pokeeni hivyo hivyo inavyotakiwa, ni simamieni hivyo hivyo. Lengo la Israeli na Marekani ni kuifuta Palestina. Full stop. Ndio lengo lao kubwa. Ndio lengo lao kubwa. Na kwa nini mikataba ya nyuma hawezi kurudi? Hawawezi kurudia ramani ya 967. Hawezi rudia. Ule yale makubaliano ya mwanzo wa 67 yameshavunjwa, yashakiukwa hapa katikati. They will never go back there. They will never go back. Amini nakwambia, hawataweza kurudi. Hamas inapigwa kama Bahamuti. Gaza inapigwa kama Bahamuti. Gaza inapigwa kama Bahamuti. Alafu msilaumu sana, mtu wa kwanza kumlaumu ni Mwarabu. Mwarabu ndo mtu wa kwanza wa kulaumiwa. Msaliti wa kwanza aliye, yani Palestina imesalitiwa na watu wake wenyewe. Siwezi kulaumu watu, umepanda umeshuka au Mpoki umesema hivi na hivi. Wasaliti wa kwanza ni Waarabu wenyewe ndio wameisaliti Palestina. Nimezungumza nikasema hivi, kuna Saudi Arabia hapa, ni nchi kubwa kijeshi Saudi Arabia. Kuna Uturuki, ni nchi kubwa sana kijeshi Uturuki. Kuna Irani, ni nchi kubwa sana kijeshi Irani. Lakini Irani na Saudi Arabia hawaelewani. Irani na Uturuki sijui kama wanaelewana, hawaelewani pia tofauti zao. Irani na Israel hawaelewani.
Iran na Qatar hawaelewani, yani wao kwa wao hawaelewani, they have got their own problems within the Middle East countries. Wao kwa wao hawaelewani. Sasa kama wao kwa wao nafikiri kama hawaelewani wao kwa wao, unahisi wanaweza kumsaidia Palestina? Alafu ujifahamu pia kwamba fahamu ya kwamba hawa Waarabu kwa miaka 70 tangu 945 47 mpaka sasa wameruhusu Marekani kuweka kambi za kijeshi zaidi ya 30 pale pale. Napiga ukunga, oh Palestina, oh Palestina, oh Palestina, oh Israeli, Israeli. Wakati nyewe wenyewe Waarabu wenyewe mmeweka kambi za kijeshi za Marekani ndani ya mipaka yenu. Kwa nini watu wengi wanakuwa hawaelewi? Kwa nini watu wengi wanakuwa hawafuatilia ya mambo? Sikiliza kidogo nikueleweshe. Sikiliza hapa nikueleweshe kitu kimoja cha msingi sana. Kuna kambi ya kijeshi kote. Kuna kambi ya kijeshi kote Mashariki ya Kati. Za nani? Za Marekani. Yaani Saudi Arabia ashinde kumsaidia Palestina, Urusi amsaidie Palestina. Katari ashinde kumsaidia Palestina, China amsaidie Palestina. Kwamba ndugu zake majirani zake pale pale Mashariki ya Kati washindwa kumsaidia Palestina, ndio Urusi amsaidie Palestina. Haiwezekani. Urusi atasimama nafasi yake kama msuluhishi tu. Kama atatoa msaada, itakuwa ni misaada ya kibinadamu. Lakini Urusi hawezi kuisaidia Palestina. Yeye mwenyewe ana mzigo kule. Ana mzigo mkubwa kule unaendelea. Kuna kambi ya kijeshi Bahrain. Kuna kambi ya kijeshi Jordan. Kuna kambi ya kijeshi Saudi Arabia. Kuna kambi ya kijeshi si wapi kote huko, mataifa mengine yote na kambi ya kijeshi yote na makambi ya kijeshi, makambi ya kijeshi. Kuna wanajeshi zaidi pale ya 10,000 kwenda 13,000 kwenda paka 100,000. Combine Ulaya nzima, Asia kote kule, combine kote huko wapi, kuna makambi ya kijeshi yamejaa pale Mashariki ya Kati peke yake. Kuna kambi zaidi ya 30 za Marekani ziko pale, na kambi hizo zipo kwenye mataifa ya Kiarabu. Nani ambaye ni mnafiki mkubwa hapa? Nani ambaye ni msaliti mkubwa hapa? Mtaka tu Mpoki wewe ni msaliti. Haya mambo yameshapangwa tangu zamani. Wakubwa wameshaamua tangu zamani. Tangu zamani wakubwa wameshaamua. Niliwaambia hakuna mtu ataingilia huu mgogoro, kwa sababu hamna mtu ambaye amewahi kuingilia huu mgogoro toka 67 zaidi ya Waarabu wenyewe, na baadaye wakamsaliti Mpalestina wao wenyewe. Urusi hawezi kuingia pale. But for the sake of Palestinians, Urusi aingie akamsaidia Palestina, hawezi fanya hivyo. Anatoa tu msaada ya kawaida. For the sake of Palestinians, kwamba eti China aingie akamsaidie, no, hawezi fanya hivyo. People will have to fight for their own. Nimemaliza. Nawashukuru sana Babu wa Kivita, pia tofauti. Usiponielewa basi endelea kunifuatilia, utanielewa zaidi na zaidi. Usiangalie mambo katika muktadha wa kiimani. Vita vya kiimani vimezungumzwa kwenye Biblia na kwenye Qur'ani. Sasa hivi ni vita halisia kabisa. This kind of war vinaendelea sasa hivi. Lakini pia kama una uchumi, una jeshi, una teknolojia, una washirika wanaoeleweka, ndugu yangu, chonde chonde usije ukaingia vitani mataifa ambayo yako well off advanced. Kinachofanyika pale Palestina pale, ule ni